Ya, brother. Talk of the devil, the Satan it is appear. Check Makokha mwenyewe siku zote champe.
Mtu wangu.
Tatu bora jo champe jo, siku zote jo.
Uko fiti?
Jo.
Niko fiti kabisa.
Moral jo.
Mambo namna gani?
Tuko tifin, tuko tifin.
Mko tifin. Mko na nini ma area namna gani?
Kutulis tu, mtaani tu ni kutulis.
Si ndio?
Kula tu githugu tu rada yetu.
Hata lumbutuga sasa tu ni swafi.
Mbaya, mbaya.
Ni kweli, ni kweli.
Makoha, hizo njumu zinatutishia tu.
Kweli eh?
Hizo njumu zimeenda shule.
Makoha hizo machuja nazo.
No, it's my weakness. Hata nani who doesn't know? Mko na nini? Kitu yoyote Hamna kitu.
Wapi? Wapi?
Wapi mtu yangu?
Hatuna uradi.
Unajua sisi tuko ndio juu ya dimanga.
Msipike roho. Musijali. Najua siku hizi mimi natembelea kwa pesa, natembelea kwa pesa.
Nyenye siku hizi uko maziwa champe.
Si ndio?
Hadi hiyo tai inatutishia.
Don't worry. Haya.
Makoha, Makoha.
Moja, mbili,
Moja, mbili,
tatu,
tatu. Count hizo vitu.
nne,
Ni nei, tuko namba nei.
tano, sita,
Tuko ngapi sasa? Sita. Twende, twende, twende.
saba,
Makoha mwenyewe. Hiyo.
nane,
Ay, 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 ay.
ni tisa.
Tisa.
Kwangu.
Mimi nakwambiaje mtu wangu wenyewe kama Mungu ubariki watu.
Kabisa.
Umebarikiwa.
Wacha anze na wewe.
Si ndio?
Wewe umebarikiwa man.
Kabisa. Sawa sawa eh?
Siku zote champe.
Jichungeni na hizo, si ndio?
Siku zote
Moral jo.
Jichungeni na hizo.
kabisa jo.
Wala umetuchezea.
Mambo bad, mambo bad, mambo bad.
Umetuchezea. Wewe unakuwa mtiaji si
Yote ni fake material.
Polisi ama fake material. Ni haya tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Yeah.
Wewe msichana, unaweza kuweka hiyo kichanuo wewe askari na wewe unaangalia kichana nywele hapo. Mshtakiwa wa pili una swali?
Ya, niko na swali.
Uliza.
Douglas. I can see you are a learned man, si ndio?
Ah?
You are a learned man.
Hapana, sina mati. Hiyo hakuna.
No, na
Huyu asikii Kizungu.
Hajui Kiingereza,
Ajui Kizungu eh?
Ajui.
hajui Kizungu.
Nakuuliza namna hivi. Hapo kwa kali ni nani alikuwa amefungwa?
Kwa?
Kwa kali.
Kwa gari hakuna mfungwi.
Mimi nilikuwa hapo nikifungana pingo.
Wewe ndio ulimfunganisha pingu na kitini.
Mimi? Uliona?
Macho.
Uliona?
Macho.
Macho kwa macho. Sina swali lingine kwako.
Hutu bilai. Wacha mrongo yako. Hiyo ni mrongo. Wewe alikuwa anajifanya afisa ya polisi. Ndio maana sisi kwa hapa.
Sina swali nyingine.
Ya.
Mshtakiwa wa pili, wewe mwenye kuangalia saa.
Oh, excuse me, what's the time now, please?
Na si uko na saa kwa mkono.
Okay, sawa.
Hiyo saa yako una nini? Tuko kotini, wewe unaangalia saa.
Sorry, najua nilikuwa nakimbia mahali mheshimiwa.
Endelea na maswali.
Ah, young lady. Sorry, young corporal. I'm asking you. Who I check the car?
Hakuna gari imehijakiwa.
Nobody. Who was inside the car?
Gari gani?
The car, when you're coming to check the car, who is the...
Wewe unaweza ongea lugha ya taifa?
Pia huyu ashiki Kizungu mheshimiwa.
No, unasema wewe.
Ongea lugha ya taifa.
Nakuuliza namna hivi. Wewe umesema watu walikuwa wameshika mzee amefungiwa ndani ya gari, si ndio?
Gari hapana.
Alisema kwenye duka lake.
Au kusema mzee amefungiwa kwa kiti?
Hapana, wewe alikuwa amefunga kwa kiti.
Wow.
Kwani wewe amesahau ile kitu alifanya?
So kielele ni ya nini mmeleta hapa kwa koti?
Kelele.
Please, can you move walk out?
Sasa wewe anajifanya ofisa ya KRA, wewe anaita mimi kelele.
No, walk out, please. This young lady, she is losing my temper now.
Yes.
She is losing my temper.
Yes.
And I'm very sure, please, msiniletee watu ambaye hawajui what they are doing.
Okay. Okay, sawa.
Please.
Wewe anajua ile kitu anafanya.
And you're wasting my time, by the way.
Wa?
Excuse me, young boy.
We, unaweza kukaa kimya tuelewane.
Yes. There's a kaa kimya, but don't bring such things.
Mzee, usifikirie wewe utakuja control hii mahakama. Vile
And that's why I'm saying I'm who is who. So I'm not pretending here.
Sasa hiyo hii kizungu yako hata haina mwanzo wala mwisho.
mheshimiwa, tunaye shahidi mwingine. Tunaye shahidi mwingine. Asante sana.
Hauwezi shika.
Huha hizi nini?
Mine is vocabulary.
Eh?
Vocabulary.
Ndio unaongea.
Huwezi shika hiyo, ni ngumu.
Ndio hapo nilijua this is a vampire, this is now a hippo. Huyu yuko pande hii. A hippo.
Ni haya tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Mshtakiwa wa pili una swali.
Niko na swali.
Ulize swali. Unajua ni hippo. You are very big.
Okay. And you are an elephant.
Okay.
Yes.
Elephant and hippo.
Exactly. Now, elephant and hippo, they are talking now.
Uliza swali. Yes.
Because you seem you know English better than me, isn't it?
Yes, I know English, no problem.
Now I'm asking you, who crossed you in the car?
Yes.
Who crossed you in the car?
In the car.
Which car?
Which car?
That car, the come the chair, the pingo, the close the.
Wewe nimekwambia utumie lugha ile unaelewa.
Mzee unataka kuuliza nani alimweka pingu?
Yes.
Hebu muulize hivyo.
Kwani mnaleta watu wajui Kisungu hapa?
Hata huyu anajua.
Mimi najua, but hakuna pale nilifungiwa ndani ya gari.
Endelea, huyu anajua. Huyu anajua.
Oh, who cuffed you in the chair now?
In the chair.
Yes.
Hii msichana ndio alinifunga na kwa nini hapa kwa mkono? Ndio.
Okay, now I'm asking you, do I look like a KRA?
Unajua siku hizi KRA unapata kuna maofisa ambao wanawake wanakuwa na nywele, wanakuwa ni undercover, wanafanya wakiwa kama hivyo, wakifanya uchunguzi kujua nani anakataa kulipa ushuru.
Yes.
So I thought you are one of them.
So do I look like one of them?
You look like them, only that uko na sura ya hippo.
Yes. No question for this young boy. No question.
Huyu ni young boy.
Yeah, he's a young boy.
Kiongozi wa mashtaka tunaye shahidi mwingine.
Mheshimiwa, mashahidi wa mashtaka wamekwisha, leo baki ni uamuzi wa mahakama.
Ndio.
Washtakiwa,
Asante sana Bwana Ondiek.
Ndio, thank you very much.
koti hii imeonelea mna kesi ya kujibu. Mshtakiwa wa kwanza, majina yako kamili.
Pam Njeri.
Endelea. Pam Njeri, unafanya nini kwa ujenzi wa taifa?
Kuongea tu kweli mheshimiwa.
Analambanga watu vichwa.
Sija kuongelesha wewe,
Sema hiyo.
Wewe hujaambiwa.
unasikia?
Anamsaidia ndio
Mshtakiwa nyamaza.
Nyamaza, wakati wako utakuja mzee.
Oh, sawa, sawa.
Endelea. Mshtakiwa wa pili, majina yako kamili.
Alphonse Makacha Totumakoa mheshimiwa.
Unaishi wapi Alphonse?
Naishi hapa Pipeline mheshimiwa.
Na unafanya nini ya gani ya eh?
Kazi nafanya mbalimbali mheshimiwa. Clear and forwarding. Clear and forwarding.
Uko na kampuni yako?
Sina mheshimiwa.
Kwa hivyo ufanyi KRA kama vile.
Hapana, mimi sifanyi KRA mheshimiwa.
Endelea kujitetea.
Okay, hiyo siku mheshimiwa, kusema ukweli, hiyo siku mimi nilishikwa ati naambiwa mimi nafanya nini? Hiyo kazi ya kuitisha watu ushuru mheshimiwa. Na sijawahi fanya kazi kama hiyo mheshimiwa. Mimi kazi yangu kusema ukweli, I push mkokoteni. Na sijawahi sema ati oh naenda kuitisha kampuni yoyote ushuru mheshimiwa. Hiyo ni kuwekelewa na watu ambaye wako wana rasta hawawezi andikwa mahali kama kwa KRA mheshimiwa. So hiyo yote ni kusingisiwa mheshimiwa.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Mheshimiwa, kulingana na ushahidi umetolewa hapa na mashahidi wote, haswa shahidi wa kwanza ameeleza vile washtakiwa wa kwanza na wa pili waliingia wakitaka kushika tajiri wake na ndipo akakimbia.
Yeah.
Shahidi ambaye ni mlalamishi katika kesi hii ambaye ni Bwana Ondiek ameeleza kwamba vile hao maafisa walikuja pale, huyu akajifanya kwamba yeye ni KRA officer, msichana akajifanya kwamba yeye ni officer ambaye ni wa DCI ambaye yuko attached KRA, na walikuwa wanasema kwamba huyo mzee alikuwa
Stop crying, stupid. Yes. Yeah. Yes. Stop crying. Nonsense.
na
Aka ndakachapa. Kanalia nini sasa?
mheshimiwa, wakamwambia kwamba kuna ushuru amekwepa kulipa na kama hataki kupelekwa polisi atoe 500,000.
Sasa kanalia nini?
Visa vya aina hii vimekuwa vingi sana wakati ambao watu wanajifanya kwamba wao ni maofficers wa KRA. Na ukishuku mtu si officer kutoka Kenya KRA, piga simu kwa KRA udhibitishe. Ningeomba koti wachukuliwe hatua kali.
Washtakiwa, washtakiwa, itika wewe.
Yes mama. Yes mama. Yes mheshimiwa.
Hapa hakuna mama yako.
Oh, ni kweli.
Sheria iliyowashtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 382. Katika kesi hii ambapo Alphonse Makokha Makacha na Pam Njeri mnashtakiwa kwa kujifanya maofisa kutoka KRA na polisi pia kujidai afisa wa polisi.
Bring this. This is mine. Si yako.
We mzee, unaweza kukaa kimya.
Naweza mheshimiwa.
Koti imesikiza ushahidi na pia kutilia nguvu hiyo shtaka lenu, kiongozi wa mashtaka ameleta mashahidi na wote wameeleza vile ilivyokuwa siku hiyo. Mlalamishi katika kesi hii ambaye ni Bwana Ondiek Nyukakwota ameeleza vile mlikuja mkimdai kwamba hajalipa ushuru na alipokosa kuwapatia hongo mkamfunga na pingu kwenye kiti.
Yes.
Na hiyo ni tabia mbaya, kwa sababu ikiwa hutaki kuchoka na wewe usile. Kwa nini mnaenda mkihangaisha watu wafanyabiashara mkiwaambia nyinyi maafisa wa polisi, sijui mara ni KRA, mnataka ati hajalipa ushuru?
Si mimi.
Mlichunguza mkajua hajalipa ushuru?
She's the one does that.
Unaweza kukaa kimya.
Sawa mamangu.
Mnatakiwa mfahamu hiyo ni hatia na ni makosa.
Ndio.
Na mshahara wa dhambi ni nini?
Ni mauti.
Wewe mzee wewe, hata sina la kukwambia.
Sawa, Ni kweli.
Koti hii imewapata na hatia ya kosa hilo nyote wawili na imewafunga kifungo cha miaka 7, miaka 7.
And now,
Na mko na siku 14 za kurudisha appeal.
Na nini fine ni ngapi umesema?
Hakuna faini, mmefungwa bila faini.
Hakuna faini?
Hakuna.
Nishasema nini?
Ngoja tuna discuss na mama, tuna discuss na
Sasa wewe si ulikataliwa, si tuko the same girl.
Vile tumekuja tulikuwa tunataka utupatie chiko. Najaribu kusema tunataka kufuli.
Kufuli hata kwa duka iko in the nearest hardware utapata.
Sio hivyo. Najua ni kama tuelewani, lakini wache nikwambie, ni tumekuja kuchukua msichana yako.
Ungesema tu namna hiyo.
Kijana nilikuwa nimemleta. Si unajua mimi nafikiri mtaelewa kwa sababu nyinyi ni watu wazima.
Oh, this is a young man.
Yes.
Na Pam, you know the young man?
Dad. Ndio dad.
Okay.
Wanapendana tu.
Kijana,
Yes.
Umefanya course gani?
I'm a computer engineer.
Computer engineer.
Yes.
Amesoma.
Kijana.
Yes.
Kwenyu ni wapi?
Huyu kijana ni wito. Sasa kama yeye ni wito, mi ndio mama, mi ndio baba.
Wido.
Kwani alikuwa ameoa?
Yani
Eh.
yani Ali ni
Ielewi.
Ni orphan.
mama yake na baba yake waliaka.
Imeenda.
Unajua si vitu zingine si za kusema. Mimi ndo nimemlea.
Kama mtoto wako.
Si ni kama ni mtoto yangu.
Ile kitu ningetaka kumwambia nyinyi ni kwamba this Pam, as you see, is my daughter.
Yes.
But she belongs to the clan. Na unajua clan yetu ni kubwa. So ukituambia siku ile mtakuja, nitakuwa nimefahamisha clan yetu and they will come.
No, ni Saturday, si ni Saturday kwa sababu Hii Saturday.
Saturday. Saturday ndio mnakuwa kuja.
Huyo kijana yuko hapa hivi leo mbele ya mahakama.
Yuko ndio yule.
Ule ambaye anasema kwamba alikuwa ni mjomba yuko hapa.
Ni yule.
Mjomba ya nani?
Ni hao tu mheshimiwa.
Wewe.
Nini mjomba yako?
Wewe mzee.
Vibaya tafadhali.
Mshtakiwa wa kwanza, una swali kwa shahidi?
Niko na swali.
Mimi
nishaikanyanga Kileleshwa.
Hata unajua Kileleshwa ni wapi?
Wewe mzee, una swali?
Nina swali.
Na muache kupiga kelele.
Do I look like your uncle?
You're not my uncle and you cannot be.
Very good. And why you are saying that I'm his uncle?
Wait, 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 wait.
Yes.
Kama hauelewi Kizungu ongea ile lugha ambayo unaelewa.
No, me I can speak English like nobody else.
Wewe uliletwa kwetu na ukaintroduciwa kama mjomba wa huyu kijana.
What do you mean?
Nani?
Okay, nauliza namna hivi. Mtoto alikuwa anaolewa na nani?
Alikuwa anaolewa na huyu kijana.
Mimi kijana huyu.
Yes.
Alikwambia jina yake?
Yes.
Alikwambia jina yake anaitwa nani?
Sasa alisema anaitwa Brian.
Brian. Oh. Then you are lost, mama. You are lost.
Wewe kijana nyamaza.
Wewe mzee, wewe ndio una control hii koti.
Sasa kama ajui.
Nakuuliza, wewe ndio una control hii koti.
No, it's not me, sir.
Kama umemaliza maswali sema umemaliza maswali.
Sijamaliza maswali.
Uliza basi maswali.
Madam, mimi nilikuja na count nikafalisha mtoto yenu aolewe.
Pesa ya pre-wedding nani alienda nayo? Na wewe ndio ulikuwa treasurer.
Pesa.
Yes.
Pesa.
Alphonse Makacha Makokha ni nani kama si wewe?
Then me, I'm not Alphonse Makacha Makokha. That's not my name.
Na si ndio haya majina yako yako hapa.
Alphonse Makacha Makokha.
Na ndio jina iko hapa kwa charge sheet.
Bas.
Na mimi nafanya nini hapa basi?
Mimi.
Si ni wewe.
Mheshimiwa, tuna shahidi mwingine, asante sana.
Sina swali lingine.
Introduce kwa wazazi.
Si uchukue tu patipati umchape aliye mara moja.
Wewe mzee nyamaza.
Sasa analia nini?
Mzee nyamaza. Baadaye alifanya nini? One week to the wedding.
Alipotea kabisa, akanighost, akanizimia simu na everything.
Are baba nani iko wacha wewe namna hiyo?
Sasa una toka nje.
Mama, toka nje, toka nje. Toka.
Msichana wewe iko lia sahi. Hapa niko lia sahi ile ingine.
Wewe.
Wewe mama toka. Toka. Toka nje.
Na asiingie hapa tena.
Haya.
Askari, mwambie askari wa nje asikubali aingie hapa tena.
Mlitoa wapi hiyo chitu? Mlitoa wapi?
Wewe nyamaza.
Kama mimi sitangu jina kama hizo. Mimi ni Tango PM, yani Peter Musa. Hiyo ndio jina najulikana nayo.
Basi unaitwa Brian Matisi.
Brian nani?
We.
Unasikia we kijana?
Tulia
hapa ni kotini. Ukileta hiyo upuzi yako hapa Sasa hivi utakwenda ndani.
utakongwa.
Pole mheshimiwa.
Na ukifungwa mimi sitakuwa.
Wewe mzee, uliza maswali.
Pamela. Pamela, na wewe ulikuwa unafanya harusi na nani?
Ndio huyo hapo.
China alikwambia anaitwa nani?
Brian Matisia.
Lakini amekwambia yeye ni nani?
Peter Musa.
Peter Musa.
Wewe mama, fungia
mmeleta huyu.
Chukua hii mama, fungia ndani.
Huyu mama tena amerudi.
Fungia.
Nini?
Wewe ingia ndani. Na wewe mami, si niliwakataza mambo ya kuolewa na watu wanaitwa Prayo, Kevo, muachane nao. Sasa angalia, angalia pale umejiweka. Mimi nawaambianga kila wakati Hizo machina mheshimiwa.
Kwa hivyo unamjua? Unamjua huyu?
Prayo. Hapa
Si unasema uliwakataza kuita vijana wanaitwa Brayo na Kevo.
Nasema tu kwa ujumla wale watu wanaitwa Brayo wasifanye harusi na watu kama Brayo.
Wewe mzee wewe.
Na Kevin.
Tunaye shahidi mwingine?
Asante sana msichana, pole.
Pole msichana, pole.
Hiyo msichana, hiyo sio mwisho wa maisha.
Na tena hiyo si mwisho ya dunia.
Aenda uone na Brayo.
Sana toka uone.
Woi, woi. Nyamaza. Nyamaza.
Brayo amemuumiza.
Kweli.
Hiyo tururu pia anaweza akatrakiwa. Sisi alitrack akabata nyinyi, bali nyinyi alikuwa amejificha akijiburudisha na pesa ya wenyewe.
Inaweza patikana.
Inaweza patikana.
Mshtakiwa wa pili.
Niko na swali.
Uliza.
Mami, wewe ulifanya harusi?
Hiyo inahusu nini hii kesi?
Na si ndio sinakuuliza.
Si ndio mimi alifanya?
Ulifanya harusi? Haya, wewe ni mama ya huyo mtoto ama wewe?
Hapana, mimi si mama yake. Yes.
Umekuja kusimama kama nani?
Mimi? Mimi aukumbuki mimi ndio ile polisi mimi alikamata nyinyi.
Sikukumbuki, sikukuwa na wewe. Sina swali lingine kwake mheshimiwa.
Tuna shahidi mwingine?
Sina swali lingine kwake.
Haya, shahidi mwingine.
Umepatikana finally.
Umeleta bibi yangu.
Finally umepatikana.
Shahidi si bibi, ni shahidi. Wewe mshtakiwa kwanza.
Niko na swali.
Uliza.
Wewe Goshodo wa Makoa, si unanitambua vizuri?
Nakujua nani akujua?
Usiite
Usiniambie wewe.
Usiite bibi yangu kushoto. Kushoto kani?
Nishaikuwa na ngori na mtu yoyote.
Si ndio? Hapa mnaisingi kufukusa fukuswa.
Na nikiambia hii mahakama kuwa ati hii story yote inazunguka tu na Makoa. Naweza kuwa nikikosea.
Makoa kani?
Si wewe.
Acha ujinga bwana, acha ujinga.
Mimi ni collaboration.
Mshtakiwa wa pili.
Pepi. Nguteba inzindi. Inzi ndali ningola harusi ni mukana oyo kweli.
Anko ukiria nyama re no raize ndembebe.
Ehe.
Ukiria nyama.
Ndio sasa alafu mundu uyo naanza
Umeeleza vile amekuuliza.
Ndio tunaelewana mheshimiwa.
Ongeni lugha ya taifa.
Oh. Mimi nilikuwa naoa ama ni Brian nani alikuwa naoa?
Ni huyu Peter.
Basi sina swali lingine kwa pipi yangu.
Alienda na wewe as the
Sina swali lingine kwa pipi yangu.
Makoa nilikwambia ulioonga mtiaji na huko waisikia.
Ambaye alikuja kwako.
Si ndio huyu?
Na huyo mjomba unasema
Anania ndio huyo.
Unasikia vile
Mshtakiwa wa kwanza una swali.
Wewe kuja.
Wewe mzee.
Namna gani wewe?
Mshtakiwa wa pili una swali na wewe kijana lazima ukue kwa heshima kwa wazee.
Nakuuliza namna hivi.
Ndio uliza Anania.
Wewe na mimi na Brian nani alikuwa anaoa huo msichana yako
Wewe ndio ulileta Brian ukijidai kwamba wewe ni anko. Na ukatoa mahari ya 50,000.
Mtu mkani mjinga atoe 50,000 alafu huyo mtu akimbia
Tulijua baadaye kumbe mlikuwa mmefanya survey mkajua mambo ya my family, so mkaanza kujua hapa iko pesa. Nini nyingine?
Tunaye shahidi mwingine?
Mheshimiwa, mashahidi wa mashtaka wamekwisha.
Hii familia inataka kuomoka.
Imagine.
Wewe kijana utakaa kimya ama nikurushe nje? Mshtakiwa wa kwanza, majina?
Oh, Peter Musa.
Unaishi wapi?
Mimi naishi tu hapa tu mtaani tu hapa.
Hapa mtaani ni wapi?
Katwekera ni mtu akatweki.
Lakini sipendangi hiyo jina juu uchomo.
Unaweza kujitetea?
Mimi naweza jitetea mheshimiwa.
Mheshimiwa, ukweli huyu ananyonganga watu usiku.
Wewe nyamaza. Mshtakiwa wa pili, majina yako?
Alphonse Makacha Totumakoa mheshimiwa.
Unafanya nini katika ujenzi wa taifa?
Katika ujenzi wa taifa mheshimiwa, natafuta kazi mheshimiwa.
Unatafuta kazi? Endelea kujitetea.
Mimi kusema ukweli, sijawahi onana na huyu jamaa anajiita Brian hapa mheshimiwa, Peter sijui Peter Musa whatever. Lakini tabia zile mimi najua huko mtaani zile anafanya mheshimiwa ni za kunyonga watu wakitoka makasini mheshimiwa.
Hiyo ndio tabia yuko nayo.
Huyu.
Na ingine ni kwenda kuchukua wasichana wa wenyewe na kupeleka mahali ya ulongo kuchunguza hiyo nyumba iko namna gani.
Mimi.
Kama ni matajiri,
Wewe unaona gani anajaribu
Wewe lakini unaweza nyamaza.
mheshimiwa, aanze kukulia hapo mheshimiwa.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Sina ingine mheshimiwa.
Mheshimiwa, jambo la kuhuzunisha sana kesi hii, kudanganya msichana kwamba unaolewa ni aibu kubwa sana.
Ni vibaya sana mheshimiwa.
Mzee kama wewe, mtu ambaye unaonekana wa heshima, unajifanya
Mimi nimesema vile
Unaweza kunyamaza.
mjomba, unajifanya mjomba, hatunaenda kusema kwamba mnaenda kuchukua msichana, na kumbe hiyo yote ni ulaghai.
mcha.
Ningeomba wachukuliwe hatua kali.
Washtakiwa, sheria iliyowashtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 275.
Eh. Ndio mheshimiwa.
Katika kesi hii ambapo Alphonse Makokha Makacha na Peter Musa mnashtakiwa kwa kupokea pesa kwa njia ya udanganyifu, koti imesikiza mashahidi na pia na kujitetea kwenu.
Ni kweli.
Takiwa mfahamu ya kwamba kula jasho la mwingine hata Biblia inakataa.
Ni vibaya. Ni kweli.
Mnaenda tena hamuna aibu na mnasimama pale, mimi ni mjomba na tuko tayari kuoa msichana, na mnatoa kwanza 50,000 ndio family ione mko na pesa na wakubali mambo yenu. Koti hii imewapata na hatia nyote wawili na imewafunga kifungo cha miaka 9 9.
Mama, si umesikia pipi yangu atakula nini? Na umesikia niko na watoto.
Na wewe utumikie serikali, si hiyo ndio ulikuwa unatafuta?
Enga, na sasa
Kwanza watoe hao. We unaishi wapi we mama?
Tunaishi Katwekera, kumanya kuikala Katwekera mama.
Nitaoa huyo msichana.
Ngoja niongee, ngoja niongee na takuchapa.
Nileteni huyo msichana nitamuoa mheshimiwa.
Wewe chape nani?
Utaningojea hapo kwa ofisi yangu.